Anachokifanya ndani ya Yesu. Hivi unadhania adui shetani hajui? Anajua wale watu wenye bidii, anajua wale kiboko yake anawajua, na wale teketeke anawajua. Anajua usahau teketeke. Kwa hiyo ukiona unafika sehemu unapitia mambo magumu sana, elewa kwamba unakaribia kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo hapo ulipo, nataka nikutie moyo. Angalia umepitia mambo mangapi magumu katika maisha yako ambayo yalikuwa ni magumu sana, lakini Mungu akakusaidia. Angalia jaribu lako ambalo liko mbele yako. Haijalishi wengine wanasema nini juu yako, lakini kikubwa kinachotakiwa kuangaliwa zaidi ni kile ambacho unaona kabisa kwamba hata hili Mungu analiweza. Kwa hiyo utaongeza spidi zaidi. Lakini ukisema tu, oh, unajua ile niliombewaga sana, ndio maana nikaweza kuvuka, ndio maana na hii sasa hivi ni unapovuka jaribu moja, jaribu lingine linalokuja linakuwa more powerful, linakuwa more big, linakuwa more strong. Kwa hiyo lazima na wewe unapovuka jaribu uhakikishe umejinoa na umejawa na misuli ya imani kiasi kwamba litakapokuja lingine, litakapokuwa kubwa, likukute na wewe uko kubwa, kwa sababu majaribu yana faida vile vile, sio tu yana ubaya, yana faida. Majaribu mara nyingi yanatusaidia kukua kiroho, yanatusaidia kutupa mbinu za kumshinda adui, yanatusaidia kuwa na silaha. Kwani angalia hata mfano tu, nchi ambazo zinapigana vita zinakuwa na silaha nyingi zaidi na wanakuwa na mbinu nyingi zaidi, kwa sababu walishaonja vita wakajua mbinu za adui. Kwa hiyo nao wanakuwa na mbinu nyingi, wanazipata hata zile zingine za adui wanazitumia kama wao. Kwa hiyo mtu ambaye amepita kwenye majaribu anajua kwamba kumbe adui anaweza akatumia hichi, kumbe adui anaweza akatumia hichi, kumbe adui anaweza akatumia hata kwenye ndoto, ana mlango huu anatumia mlango huu, kwa sababu alichanganua huyu adui ameingiaje ingiaje na nitamtoaje toaje. Haleluya. Kwa hiyo unapopitia jaribu, ndio maana maandiko yanasema halina budi kuwepo, kwamba halikwepeki. Na ukiona unaogopa majaribu, huwezi kukua kiroho. Kwa sababu mimi kwangu naita majaribu ni mtaji. Ninapoona jaribu linapotokea kwangu, ninajua kuna kiwango kingine cha kiroho naenda, kwa sababu nitakapolishinda tu hili, sitabaki vile nilivyo. Sitabaki vile nilivyo kiroho, sitabaki vile nilivyo kimwili. Kwa hiyo ninaongeza bidii ya namna ya tofauti sana. Na ndio maana unaambiwa wakati uko vizuri ndio wakati wako wa kuomba. Usisubiri kuomba wakati wa jaribu, hutaweza. Huu wakati ambao uko vizuri unacheka ndio wakati wa kuomba, ndio wakati wa kujitengeneza, ndio wakati wa kujibuild. Kwa sababu wakati wa jaribu utakapokuta, hatujui utakukuta kwenye wakati gani, kwa sababu majaribu yanakuja kwa namna mbalimbali. Wengine wana mioyo midogo, jaribu kidogo anapata stress, hawezi kuomba, hawezi kusoma Biblia, hawezi kwenda kwenye maombi, yeye ni kulia, ni kulia, ni kulia. Na kulia hakusaidii, kuhuzunika hakusaidii. Kinachotakiwa ni kupambana. Hakuna anayeweza kukusaidia. Kuna majaribu mengine hata ukimwelezea mtu hawezi kubeba ule uchungu kama wewe unaousikia. Kwa hiyo ni lazima ujitahidi sana kuanza kuomba sasa hivi, kuanza kuvuruga mipango ya adui sasa hivi, kuweza kuomba nguvu za Mungu za kumshinda adui sasa hivi, kabla haujapita wakati ambao utashindwa hata kuomba. Maana utakapojaribu kuomba, ufahamu unapaa, akili inapaa, unarudi, unaanza kukumbuka, hivi yule kweli anaweza akanifanyia mimi vile? Hivi yule kweli na yeye wakunifanyia mimi hivi? Hivi kwa nini aliamua ameamua kunisema? Hivi kwa nini wameamua kunifanyia hivi? Hivi bosi kwa nini ameamua kunifanyia hivi? Hivi kwa nini wameamua kunisingizia? Sababu majaribu mengine unajikuta umesingiziwa 100% ni uongo, lakini watu wameubeba ule uongo na kuamini, na yule aliyokutengenezea ule uongo amewaaminisha kuwa ni kweli. Yaani hakuna namna. Kuna majaribu unafika sehemu hauoni nafasi ya kujitetea. Yaani kila unapotaka kumsogelea mtu kwanza hataki habari zako. Ameshaamini wewe umeiba. Wameshaamini kwamba wewe ni muongo. Wameshaamini kwamba wewe unatembea na yule. Wameshaamini kwamba wewe, yani unashindwa kabisa pa kupeleka matatizo yako. Na wale wengine unatamani kwenda kuwahadisia ni watu ambao ukiangalia jambo lenyewe ni la aibu, naanzaje kwenda kuwahadisia? Hata nikiwahadisia labda wataamini.
Kwa sababu hakuna kitu kinachowafanya wasiamini. Kuna mambo mengine ni ya personal kwamba wasiamini. Kwa nini? Kwani wewe nani? Wewe si mwanadamu tu, wasiamini. Yaani hakuna mahali ambapo utaweza kujitetea, you are innocent. Kwa hiyo wewe ni kukaa kimya na kuingia kwenye maombi. Lakini kama una roho ya ujasiri wa kusema nakaa kimya naingia kwenye maombi, utapigwa na adui vibaya sana. Jaribu tu moja dogo, lakini litaweza kuharibu vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwa nini Mungu anasubiria mpaka pale ambapo saa nyingine uko kwenye jaribu, labda unafika mpaka unafika mahali umeshachoka, ndipo Mungu anaibuka kukusaidia kwa sababu ya utukufu wake vile vile umrejeshee yeye. Kwa hiyo na wewe vile vile unaweza ukakutana ukawa uko kwenye vikwazo vinakuzuia, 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 vinakuzuia. Lakini unapozidi kupambana ndipo Mungu anapojitukuza kwako ili uweze kujua utukufu wa Mungu. Kuna mahali kwengine ukisoma maandiko unaona kabisa hivi, kwa nini unaanza kusoma mpaka unatamani Mungu ajitokeze sasa hivi kwa huyu mtu, lakini Mungu ajitokeze. Nikikumbuka habari ya Daniel, unatamani Mungu, kwa nini hukujitokeza pale kabla Daniel hajadumbukizwa kwenye tundu la simba? Kwa nini Mungu umezubaa au umemwacha? Kwa nini Mungu wakati Danieli ni mtiifu, mtu wako, na alikuwa anakataa kuabudu ile miungu, lakini bado Mungu alikaa kimya kwa sababu alitaka utukufu umrudie yeye. Tujue kwamba yupo Mungu anaweza kukushindia hata mahali pagumu kiasi gani. Haleluya. Kwa hiyo pale ambapo unaona umekosa majibu, pale ambapo unajiona umekwama, kuanzia leo hebu mgeukie Mungu. Hivyo ni vikwazo. Sio kwamba wewe una mikosi, sijui wewe una nini, ni vikwazo. Kuna mtu kakuwekea vikwazo, huwezi kwenda mbele. Unafika sehemu moja tu. Umewekewa vikwazo hata katika kumiliki kwako pesa. Umewekewa vikwazo hata kumiliki kwako kazi, elimu yako. Huwezi kupata kazi ambayo inalingana na elimu yako kwa sababu kuna vikwazo umewekewa wewe ufanye tu kazi fulani ambazo hata sio za hadhi ya kile ulichosomea. Haleluya. Kwa sababu umewekewa limitation kwamba huwezi kuvuka kiwango fulani cha maisha, kwa sababu ukipata hiyo kazi nzuri au kubwa hauwezi kufanya nini? Utabadilisha maisha yako. Lakini jaribu kung'oa vikwazo, utakuja kuniambia siku moja, utaona tofauti, utaona mabadiliko. Yaani ni kama vile mtu ambaye mbele palijengwa alafu ule ukuta ukavunjwa, vile ambavyo unaona ule upande wa pili, unavyofurahia kuona ule upande wa pili, unavyoona kwanza hewa nzuri safi, unavyoona mwanga umeongezeka, ndivyo ambavyo na maisha yako utayaona hivyo. Ndipo ambapo na maisha yako utaona yanavyobadilika, kwa sababu kile kilichokuwa kinatumika kama kizuizi kimeondolewa. Kwa hiyo unapoamua kupambana katika maisha yako, simama mwenyewe, jifunze kujisimamia. Hata katika wokovu, simama wewe mwenyewe, usisubirie mpaka sijui usubiri ushauri. Unajua mambo ya kiroho yapo yanayotakiwa ushauri, lakini vingi sana. Ndio maana tunapenda unapookoka upokee ile nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, na uwe mkamilifu au mtakatifu, ili uweze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hautaongozwa na mwanadamu, utaongozwa na Roho wa Mungu. Hata kama yupo mwanadamu atakushauri, lakini utaweza kupanganyua, kuchuja na kuunderstand kwamba hichi ni kibebe na hichi ni kiache. Lakini vinginevyo utajikuta unaenda tu unapelekeshwa, kwa sababu haujajua kama umeshaokoka, na anayetakiwa kukuongoza wewe ni Roho Mtakatifu peke yake. Haleluya. Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo usije ukasubiria kwamba kuna mtu atakuja kukushika mkono na kukuinua. Yaani wokovu ni wako peke yako, ni maisha yako wewe peke yako personal. Ni maisha yako wewe na roho yako wewe kama wewe, Mungu ambaye amekuita. Ndio maana kila mtu anaitwa kwa wakati wake, na kila mtu anaitwa kwa namna yake, na kila mtu anaitwa kwa neema yake. Kwa hiyo lazima ujisimamie wewe mwenyewe. Jenga wokovu wako Kwa kumwangalia Mungu, kwa kumwangalia Yesu, sio kwa kumwangalia mwanadamu au kikundi fulani au kuangalia watu fulani. Utaanguka chini ukitegemea watu wakutie moyo au watu wakufariji au watu wakusifie. Wewe hakikisha unasimama wewe kama wewe. Kwa hiyo utashangaa siku moja maisha yako yamebadilika. Unapojifunza hata neno, usiende kuuliza mtu eti imekuwa hivi. Wewe sikia moyo wako unakwambia nini. Tumia lile neno kwa kujifunza, tumia lile neno kwa kufanya practice, litakusaidia. Jichunguze. Unapolisikia neno la Mungu, lipokee kama lako, afu jichunguze wewe na maisha yako, ili liweze kukuponya, ili liweze kukubadilisha, ili liweze kukupa nguvu ya kuweza kusonga mbele. Jifunze kumsikiliza Mungu kuhusu maisha yako. Usisikilize mtu mwingine, msikilize Mungu kuhusu maisha yako. Na ndio maana utakuwa na maisha ya tofauti, kwa sababu utakuwa unamsikiliza Mungu peke yake. Lakini ukiwa umeokoka lakini bado unawashauri wengine, sio Roho Mtakatifu, utashangaa haupigi hatua, utashangaa haubadiliki, utashangaa hauna mafanikio. Ni kwa sababu gani? Umemwacha yule aliyekuita, unasikiliza watu wengine. Kuna vya kusikiliza lakini sio vyote. Kuna wakati mwingine sema na Bwana. Kuna wakati mwingine sema na Mungu. Kuna watu wengi sana wamechelewa kufunguliwa. Kuna watu wengi sana wamechelewa kufanikiwa. Kuna watu wengi sana wamechelewa kupiga hatua. Ni kwa sababu wako ndani ya wokovu, lakini wamesahau kama mle ndani ya wokovu kuna kiongozi, kuna mchungaji ambaye ni Roho Mtakatifu. Wao bado wanasikiliza mataifa yanayowazunguka. Kwa hiyo inawezekana kuna sehemu umeshindwa kuvuka au umeomba lakini bado tatizo lipo. Lakini nakwambia kwamba usikate tamaa. Chunguza, penda kujifunza na ujue, penda kusoma neno. Utakutana na vitu ambavyo vitakufafanulia wazi kwamba ni wapi unatakiwa uende na wapi unatakiwa uweze kusimama au kuweza kutumia hilo neno ili liweze kukuvusha na kuweza kukutia nguvu. Ninaomba sana Mungu wa mbinguni akusaidie, akusaidie katika haya maombi. Haya maombi nataka uombe ya kung'oa vikwazo, ya kuharibu vikwazo vinavyokuzuia. Mwambie Yesu, nisaidie. Kila kikwazo kilichosimama mbele yangu ninaenda kukiondoa. Kilichosimama mbele yangu kirudi nyuma, kama Yesu alivyomwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu umekuwa ni kikwazo. Kwa hiyo mwambie Yesu, kila roho ambayo imesimama mbele yangu kama kikwazo, ninaiharibu, ing'oe, iharibu, iondoe, itoe, bomoa. Tumepewa mamlaka. Simamia hata kitabu cha Yeremia chapter 1 verse 10 ambayo Mungu amesema ametupa mamlaka juu ya mataifa na juu ya falme. Bomoa, haribu, ng'oa, teketeza, angamiza kila kikwazo. Wengine wanajiotaga wanaota kabisa wamezingirwa sehemu zote na fence. Wengine wamewekewa ukuta kama kikwazo. Unaona Mungu anawaambia wana wa Israeli wabomoe ukuta wa Yeriko, ulikuwa ni kikwazo. Kwa hiyo na wewe unaenda kubomoa kila kilichokuwa kikwazo kwenye maisha yako ili usifanikiwe, ili usiende mbele. Ni maisha hai ya watu. Kuna watu hawawezi kwenda mbele kabisa. Kuna watu hawafanikiwi, hawavuki, hawawezi kwenda kiwango kingine cha maisha yao kabisa. Yaani wamebaki sehemu moja. Mwaka unaisha, anasema sawa, nitaanza mwaka, anaanza upya, lakini hawezi kuvuka kiwango fulani kabisa. Wenzake wanakuja wanamuacha, wenzake wanakwenda wanamuacha. Hata mwingine anafika mahali anaolewa, anataka kuolewa, inafika hatua kabisa ya posa na nini, lakini ikifika sehemu fulani nini ile uchumba na nini vyote vinakufa. Mwingine kazi anafikia kabisa mpaka anafanya interview, lakini kunatokea sababu anapati kazi. Kuna kikwazo, kuna kikwazo. Mwingine amalizi shule, ikifika kipindi fulani anashindwa. Mwingine akitaka kuapply kipindi fulani anakosa au anakosa sponsor, vitu like that. Kwa hiyo ninakusii sana, ni vitu ambavyo tumeviona sisi katika ulimwengu wa roho na tumevitumia, vimetusaidia. Mungu akusaidie sana katika haya maombi.
Omba maombi ya kung'oa kikwazo, ya kuondoa vikwazo katika maisha yako, vikapate kung'oka na kukuachia kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, hata kama ni kwenye ndoa uko na mume wako, lakini kuna vitu mnaviona haviendi kama mnavyopanga. Simama imara wote wawili, ng'oeni, haribuni vile vikwazo, vibomoeni, vitoke. Kama ni kwa watoto wako, kama ni kwenye maisha yako yoyote yale, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye uchumi wako, pambana vikwazo viweze kukuachia katika jina la Yesu. Havitakuwa na mamlaka, havitakuwa na uwezo, kwa sababu vinazuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kwenye huduma yako. Huwezi kukua, huwezi kuenda viwango vingine vya kihuduma, huwezi kwenda kama watumishi wengine, huwezi kukua kiroho, umebakia umedumaa, huduma yako imedumaa, haikui. Hebu kazana kumsii Bwana ukapate kuondoa kila kikwazo. Kama ni mizimu ikapate kukuachia, ukaachilie damu ya Yesu huko ikapate kunena mema, ikavunja hayo maagano ya kutokumtumikia Mungu, maagano ya kutokufanikiwa, ukaachilie damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikakulipie deni, ikapate kuachiliwa katika hiyo ardhi iliyoshikilia kumbukumbu ya hayo madeni na hayo madai. Ukatume damu ya Yesu kila mahali ambako kuna kikwazo. Hakuna pepo linaweza likavumilia sehemu kwenye damu ya Yesu. Hakuna nguvu ya adui inaweza kuvumilia kwenye damu ya Yesu. Hakuna uwezo wote wa giza unaweza ukavumilia katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu sana. Kwa hiyo unaita hiyo damu ya Yesu, unapoomba tena unapiga, unaharibu kila kikwazo. Wengine kuna vikwazo ambavyo mtaanza kuviona, unaweza ukaanza kuona spirit zingine zinakuja kwa naume ya maumbile, unaanza ukaona kwamba hata imejoka, unaweza ukaona hata mababu, mabibi, wazee. Unawezekana kikwazo kiko kwa ajili ya jina ulilorithi, kinawezekana kikwazo kipo kwa namna yoyote ile uliofanya ma traditional, umefanya mambo ya mila na desturi, wewe ukumbuki, vimekuwa ni vikwazo sasa hivi kwa sababu umeacha vile vitu na umeokoka, lakini kwa sababu hujatoka kabisa, vinaenda vinakuwa milango ya kukuzuia. Wengine vikwazo unaviona viko kwenye familia, ukiangalia familia yote wako design hiyo, wanaishia namna hiyo. Wengine wana vikwazo, limitation ya kuishi, hawafiki miaka fulani kwenye familia. Ukianza kuchunguza chunguza, sio wote, lakini ukiangalia vizuri baadhi wanafika umri fulani wanakufa au wanaugua, wanashindwa kufanya chochote kile. Kwa hiyo wewe pambana ili uweze kuishi maisha yaliyo huru. Maisha ya wokovu ni maisha yaliyo huru, ni maisha ya ushindi. Naomba sana na Mungu akusaidie uombe haya maombi kwa kumaanisha, uombe haya maombi ukiwa mwenye ujasiri na kuamini kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu na vyote kwake vinawezekana, katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akupe nguvu, akupe uwezo wa kuweza kuomba kwa ujasiri bila kushindwa. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini na kukubariki uweze kufanikiwa. Damu ya Yesu ikufunike. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.